Amen, amen. Haya, leo lazima niombe na watu. Biblia inasema, tazama yuaja na mawingu. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho, na kila jicho, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma watamwona, na makabila yote ya dunia wataomboleza. Amen, amen. Tazama yuaja na mawingu. Hii ni final ambayo Yesu anaisema. Anasema tazama yuaja na mawingu, kila jicho litamwona, na makabila na wote waliomchoma watamwona. Amen, amen. Nataka nikueleze, nisikilize jioni ya leo, na ni siku ya mwisho ya kufunga mkutano. Nataka nikueleze, tunashituka mtu anapokufa. Kuna mtu mmoja jana nimetoka Mbeya usiku, kuna watu wawili wanatokea hapa chini Irongoboto. Sisi ndio tulikuwa wa kwanza kushuhudia hiyo ajali. Nikisema nakuja na mawingu, tulikuwa wa kwanza kushuhudia hiyo ajali. Wamekufa vibaya na ajali ilikuwa mbaya. Tumeshuhudia hivi. Hadi dereva ambaye alikuwa ananiendesha mimi ndo aliyeshuka kwenda kuwatoa, maana kila mmoja alikuwa anakataa. Kwa sababu watu wamevunjika vibaya, damu sio damu, milango haifunguki. Wamejaribu kuchukua manyundo kugonga, ndo amewatoa wale watu. Sishituki, lakini nikashituka. Je, hawa watu walivyokufa sekunde hii wamekwenda wapi? Hicho ndo shetani amewasaulisha watu. Unajua mtu akiisha kufa amekufa, hautakuja kurudi, hautakuja kutubu, hautakuja kuokoka. Ukifa umekufa. Mahesabu ni pale unapokutana na Yesu wa Nazareti. Ukijua utakuja kufa na hukumu ya Yesu haina huruma, jihurumie maisha yako ya baadaye. Okoa nafsi yako. Hakuna furaha yoyote, hakuna faraja yoyote. Hey, kila jicho litamuona. Waliokufa watafufuka, lazima wamuone kwa hukumu ya siku ya mwisho. Yaokoe maisha yako kwa gharama yoyote, maana Yesu anapokuja anakuja kwa mambo mawili. Anakuja kulichukua kanisa, lakini pia anakuja kwa hukumu isiyo na huruma. Akasema, wanangu, yamefichwa, yamefichwa, yamefichwa. Yaani angeifunua jehanamu ilivyo, angefunua ziwa la moto, kwa sababu ni fumbo. Asingekuwepo wa kuishi kwenye dhambi, asingekuwepo wa kukataa kuokoka, asingekuwepo wa kulipinga neno, asingekuwepo wa kufanya umalaya, ila ni fumbo, ni fumbo. Siri nyuamwa Wanyakyusa vikundi tukufa tukujonga. Kumbe kweli watu wanakufa wanapotea. Tunalia sio kwa sababu ya kufa, tunalia kwa sababu hatutakuja kuonana tena. Tunalia kwa sababu hatutakuja kuonana tena. Hatulii kwa sababu umekufa, tunalia kwa sababu hatutakuja kuonana tena. Fumbo, kila jicho litamwona, kila jicho litamwona. Kuna kilio ile siku. Jitahidi ushinde, jitahidi ushinde, jitahidi ushinde.
Jitahidi ushinde kuingia mji ule. Jitahidi ushinde, jitahidi ushinde kuingia mji mtakatifu. Jitahidi ushinde. Muliokoka pamoja na gharama zote, jitahidi kuongeza jitihada, ongeza bidii, ongeza maombi, ongeza utendaji. Swala la kuingia mbinguni, swala la kuingia mbinguni, swala la kuingia mbinguni. Yesu atakapokuja, yeye itakuwa airport mwenyewe, yeye ndo atakuwa uwanja wa ndege mwenyewe. Swala ya kuingia pale juu, nasema jitahidi, shetani asikuchanganye. Upande wa Yesu kuna faraja, upande wa Yesu kuna furaha, upande wa Yesu kuna amani, upande wa Yesu kuna ushindi, upande wa Yesu kuna faraja. Nasema jitahidi ukaingie, jitahidi ukaingie, jitahidi ukaingie. Duniani hakuna chochote kanisa, duniani hakuna chochote, hakuna furaha yoyote, hakuna faraja yoyote duniani, hakuna faraja. Kila jicho litamuona, kila ulimi utakiri ya kwamba huyu ni Mesia, na kila mmoja atamuona kwamba huyu ni Simba wa kabila la Yuda. Mbinguni. Haleluya, haleluya, haleluya! Msivutike kwenye mabaya. Duniani hakuna lolote. Kuna vijana nimekuwa nao wamekufa wengi ukimwi kwa sababu ya kubadilisha wanawake. Nilijitunza kijana wa watu kwenye ujana wangu, kwenye utoto wangu, Yesu alinisaidia. Walitukana, leo hii kila mmoja ananyosha mikono, wanasema una heri uliyeitwa kwa jina la Bwana wa majeshi. Hey! Kwenye ukoo wa Mwakosya wa walevi, kwenye ukoo wa Mwakosya wa wazinzi, Yesu amejiinulia mtumishi, Yesu amejiinulia mhubiri. Nasema ni kuna heri. Hey, heri wanaotembea na Yesu katikati ya makahaba. Yesu amenitenga mbali na dhambi, amenitunza, amenitetea. Siangalii kutukanwa, naangalia kufanya kazi ya aliye juu. Hakuna lolote duniani, hakuna lolote duniani. Shetani amewavuta, mumevutika. Nasema jing'atue mikononi mwa adui. Kila jicho litamuona, kila jicho litamuona, kila jicho litamuona. Waliomchoma Yesu watamuona. Dhambi zako zinamchoma, uovu wako unamchoma, maasi yako yanamchoma, dhambi zako zinamchoma. Unasema na asurubiwe tena. Unapofanya dhambi unasema asurubiwe tena, na yeye anarudisha kisasi, anasema kila jicho litaniona na wote walionichoma wataomboleza hiyo siku. Kutakuwa na kilio na kusaga meno. Ndio maana kwenye kitabu cha Marko anazungumza vizuri, anasema mkono wako ukikukosesha ukate, ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee kuliko mikono yako miwili ingie kwenye ziwa la moto, ambamo umo moto hauzimiki wala funza hawafi. Jicho lako likikukosesha ling'oe. Ni heri ukaingia chongo kuliko kuwa na macho mawili na kuingia zako kwenye ziwa la moto ambamo umo funza hawafi wala moto hauzimiki. Akamalizia akasema, mguu wako ukikukosesha ukate, ni heri ukaingia ukikutu kuliko kuwa na miguu miwili na kuingia kwenye ziwa la moto. Amen, amen. Lakini hakuzungumza viungo hivi, alikuwa anazungumza uovu unaopingana na safari yako ya kuingia kule. Alikuwa akizungumza mabaya yanayokuzuia njiani, anasema ni heri ukayaacha kuliko kilio utakachokutana nacho. Tunaondoka, tunakufa, haturudi. Ni nguvu ile bofu ile. Siku moja nikawa nalia, nikasema, ila Yesu umeweka fumbo moja, ila Baba ikiwezekana rudia mara kadhaa kuzindua vichwa vya watu. Akasema, mwanangu, nimetuma ujumbe, sirudi mara mbili. Watu wanakufa, Watu wanakufa alafu hakuna taarifa ya kwamba ameenda wapi. Hilo ni fumbo. Watu wanakufa lakini siku ya mwisho watafufuliwa. Uliyetenda mabaya, uliyetenda mema, siku ya mwisho inakuja, kila jicho litamwona, kila ulimi utakiri ya kwamba huyu ni Bwana, kwamba huyu ni Mwokozi. Kubali kutembea na Yesu, kubali kutembea na Yesu. Ni siku za mwisho, ni nyakati za hatari. Kila jicho litamwona, kila ulimi utakiri ya kwamba huyu ni Bwana. Kweli mnapofanya umalaya mnaonekana kama mna enjoy, mnaonekana kama mna pesa. Subiri uje ufe, subiri uje ufe, subiri uje ufe, subiri ufe, subiri ufe, subiri ufe, subiri ufe. Tena hakuna taarifa za aliyekufa, hakuna ndoto za aliyekufa. Subiri ufe. Kama ni umalaya, fanya, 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 fanya. Mbinguni ni kuzuri, mbinguni ni kuzuri. Chochote kizuri hakitafuti, kizuri kinatafutwa, kizuri kinaabudiwa, kizuri kinasujudiwa. Mji ule ni mtakatifu, na wanaohitaji kuingia ni wale walio safi, waliooshwa, waliotakaswa, walio safi mioyoni mwao, wasio na hila, wanaokaguliwa. Msalaba unasema wanastahili kuingia mashujaa hao, walioishinda ziki kuu hao, waliopambana vita hao, wanastahili kuingia Yerusalemu, kwenye jiji lisilo na magonjwa, kwenye mji uliopambwa, ulioandaliwa, uliokirimiwa, uliotengenezwa, uliobuniwa. Mbinguni ni kuzuri, hakuna mfano. Uzuri wa ule mji umeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Makanisa kuongezeka, utafikiri ni kama inafanyika kazi ya Mungu, tena ndio inaendelea kuharibika. Wamama watu wazima wataniunga mkono hapa. Zamani mtu wa Igogwe anaenda kuabudu Malika, wa Kiwira anaenda Rungwe. Watu walikuwa wanasema itokee nimeanguka. Sasa hivi mmeletewa makanisa upenuni. Hata ukioa mke wa pili wanakubembeleza. Hata ukiolewa kwa mume wa pili wanakubembeleza. Utiza kiarolejo. Watumishi wako kumsaidia kumpelekea watu shetani, tena kwa gharama zote. Na ukweli ndio huo. Injili imepotea, na kwa sababu imepotea, wachafu ndio mmejificha sasa humo. Mwifitike, mwifitike, inakuja chekecheo, utashindwa kutoboa kwenye tundu la sindano. Ni rahisi ngamia kuliko tajiri kupenya. Tajiri si tajiri wa mali, tajiri wa dhambi, inasema Biblia. Ikisema tajiri, tajiri wa dhambi, lula kukomilaja uli tajiri, lula kubadilisha wakiguru uli tajiri, lula kukomilaja unaachika unaolewa tena pale, wewe ni tajiri wa umalaya. Biblia inaposema ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia. Ngamia tafsiri yake ni rahisi maskini aliyeokoka akafaulu, maana tajiri kichwa kinanyang'anywa na pesa. Mbinguni ni kuzuri, na ndio maana jihofie maisha ya baadaye, jihofie unakokwenda baadaye. Maisha haya sisi ni wapitaji, tena ni wasafiri. Unaweza ukakuta na ubiri jioni ya leo, kesho nasikia mtumishi Godi kaondoka. Kifo hakichagui.
Unaweza ukafia hata hapa. Juzi asingekuwa Yesu wa Nazareti, maandamano walioyafanya hapa, yule kijana alikuwa anakuja kuua ili shangaze kwenye mji mzima, na sio yeye, kuna grupu la watu liko nyuma yake. Waliokuwapo juzi hao ndio wanaojua tukio lililotokea. Amen. Nataka nikueleze, kila jicho litamwona, kila jicho litamwona. Ukiinuka katika mambo ya Mungu, lihubiri neno sawa sawa, kemea dhambi sawa sawa. Hata mume wako akiwa mke wa pili anapokuletea vurugu, kemea, kwa sababu kichwa chake kimeharibika, anataka kuharibu na wewe. Kemea. Swala la kuvaa suruali lisikutishi. Amen. Alafu ndio wanaume wanasema, unajua yule mwanamke alikuwa ananisumbua. Ehe, wakati anakusumbua tufanyeje? Ah, ndio maana nimeamua kubadilisha, toka huko. Watu wanaongeza mashamba kununua, wewe unaongeza wanawake kuoa. Una akili wewe? Ndio pale neno linasema kila jicho litamuona. Utakutana naye. Wewe kichaa wa umalaya wewe. Naongea na wewe wewe. Siku Yesu anarudi, siku Yesu anakuja, kila jicho litamuona, kila ulimi utakiri kwamba yeye ni simba wa kabila la Yuda. Wakati anakuja kuhukumu ulimwengu, wakati anakuja kuhukumu dunia, wakati anakuja kuhukumu wenye dhambi wote, na kanisa litakuwa likiondoka. Tukuti bye bye dunia, ugonege kisu ni mbombo syako siosa. Wakati kanisa tunaondoka pole pole, Yesu anasema na wakati huo wawili watakuwa wamelala kitanda kimoja, mmoja anaondoka, mmoja anabaki. Wanawake wawili watakuwa mashineni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wawili watakuwa shambani wa kilimo, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kipindi ambacho kitakuwa ni kizunguzungu, jeshi litakuwa jeshini, mmoja anaondoka, wengi wanabaki. Maaskari watakuwa wakifanya kazi serikalini, wengine wanaondoka, wengine wanaachwa. Kutakuwa hakuna kesi, kutakuwa hakuna mahakama, kutakuwa hakuna marais, hakuna sheria itakayofanya kazi. Kanisa litakapoondoka, kitakachobaki ni kizaza. Biblia inasema na watu watakuwa wakitafuna ndimi zao wakati wamepatwa na mateso. Kanisa likiondoka, neno linasema watatafuta mauti, naye mauti itawakimbia. Watatamani kufa, kifo kitawakimbia. Kanisa likiondoka, watakatifu wakiondoka, wenye haki wakiondoka, baada ya maisha haya, kanisa likiondoka, kutakuwa na kilio kwa watenda dhambi wote. Ah, hujanielewa. Kanisa likiondoka, watakatifu watakapoondoka, Biblia inasema kutakuwa na kilio na watu kusaga meno. Mchafu endelea kuchafuka, mwenye haki endelea kuwa na haki. Amen, amen. Amen, amen. Kanisa likiondoka, hautatamani kufanya umalaya, maana kila kitu kitasitishwa. Hautatamani kulewa, kila kitu kitasitishwa. Ufunuo 9 inasema, na yule malaika atalifungua lile shimo la kuzimu, moshi utatoka utatanda dunia nzima, na nzige watatoka, nao hao nzige wana sura ya kike, wana nywele kama za wanadamu, za wanawake, wana meno kama meno ya simba, mikia yao ni miiba. Watatoka kuwang'ata watu, watang'atwa. Biblia inasema simba wa kabila la Yuda atatoa amri wasizuru mti wala kitu chochote, ila watu wasiokuwa na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Hizo nzige zitang'ata. Biblia inasema na watu watatafuta mauti, mauti hawataiona, watatamani Kufa na kifo kitasitishwa.
Amen.
Ni kipindi tu cha mateso, sio kipindi cha kuingia jehanamu ya moto. Hicho kitakuwa ni kipindi cha mateso kwa makahaba wote, kwa walevi wote, kwa wazinzi wote, kwa wabaya wote, wote mliokataa kuokoka, subirieni ghadhabu na hasira ya aliye juu. Mbinguni, mbinguni, hata unapofanya umalaya yamefichwa. Warokole nisikilizeni, huo sio mkutano wa wapagani, huu ni wa warokole. Mimi wapagani sina shida nao, naenda mkosokapo kwa mkutano, nyie ondokeni, nina shida na warokole. Mbinguni ni kuzuri, narudia, mbinguni ni kuzuri, mbinguni ni kuzuri. Ijuru ukiingia, jitahidi ukaingia, furukuta uwezavyo kufurukuta, hangaika uwezavyo kuhangaika, pambana uwezavyo kupambana, jitahidi ufaulu ukaingie. Duniani hakuna sifa yoyote, na ndio maana watu wanaendelea kufanya dhambi. Ni fumbo. Yamefichwa mama yangu, yamefichwa. Jwanya kubure, jwanya kuhehere, jwanya kukuputulile pakuti abantu babukile koku, jwanya kubure. Ndio maana nakemea sana dhambi ya uzinzi, maana ina asili ndani. Ukizini unachinjwa. Sasa makanisani utashangaa mtu. Ndio maana mimi kwenye mikutano nikikuta watu wameokoka 20, ngote hao wakookoka bisirito nkusegera pakuti mbiputile. Kuokoka ni gharama mno. Kuokoka ni gharama mno. Kuokoka usifanye mchezo, kuokoka ni gharama. Ndio maana nakemea sana pepo la uzinzi sana. Maana ndio vitu alivyovionya sana Yesu. Akasema kila amwachaye mkewe akaoa mwingine anazini. Amemaliza, amefunika kitabu hicho. Anasema na mke uliyeachwa na mumewe, endapo kuna mume anakuja kukuoa unazini. Amefunika andiko. Akarudi kwa wengine akasema kila muoae mwanamke aliyeachwa na mumewe anazini. Amefunika, amemaliza. Saizi wachungaji utashangaa tu, mwanangu ehe, kwani kipindi unaishi na yule mwanaume mlifunga harusi? Hapana. Hiyo sio dhambi mbele za Mungu. Hata Rais Samia akikuta kuna mtu anapambana naye chini, anammaliza juu kwa juu, maana hataki kauli ya kwake iwe chini, ila ya aliye chini iwe juu. Alichokisema Yesu kipokee, alichokisema Yesu dumu nacho. Ndoa ikikushinda imeshinda, potelea mbali. Katika idadi ya kanisa ambalo haliendi mbinguni, bagwitu ndoa utimogoroke. Sio mume wako anayekusumbua, shetani ameingia kwa mume wako. Sio mke wako anayekusumbua, shetani ameingia kwa mke wako. Kwa habari ya kwenda mbinguni, wao wachungaji bikupi hapa mundosi hapo, yaani na wewe wakofuike mibiri yao wagio kuti bikufunga. Mama yuko kumpeleka, mama yuko kumwendesha, hali ni mbaya. Sasa hapo anachukua maamuzi, maana si yeye anamuona mke wake kwenye sura. Shetani yuko nyuma ya mke wako. Ni heri utulie, kila jicho litamuona. Lipindue neno halipinduliwi, ligeuza haligeuziki. Neno limekuja kuhukumu, na hakuna kujitetea, hakuna kujieleza. Utengete kuno mkwakwenda utemungu kumwanya utimbakete. Ukimwacha mkeo ukaoa mwingine, ukweli nataka nikueleze jioni ya leo, linga kuingira kumwanya wokuingira mkibusu kia jirani kwako.
Mimi najua huendi. Hata kama watokea wachungaji milioni 50 wakasema unaenda, na kueleza mimi peke yangu huendi. Wote wakusanyike waseme unaenda, na kueleza mimi huendi. Ukienda chukua tiketi yangu na passport yangu ukaingie wewe badala ya mimi. Mimi naangalia alichosema Yesu, siangalii walichosema watu. Watu hawana uhakika. Yesu ana uhakika. Akikataa amekataa, akikubali amekubali. Ndio yenu hiyo ndio, sio yenu hiyo sio. Ndio maana kuna mama mmoja nimemkemea hapa juzi. Mimi nilisimama tu hapa. Nikasema nisije nikakusogelea ukadondoka. Nikasimama tu. Kama kuna mtu hapa sinajua kabisa na kile kielele chake. Kama kuna mtu unajijua umepora ndoa ya mtu, shuka. Bahati Bukuku alijitahidi, unajua utashangaa, tulia. Akasema sawa kaka. Yule mama alitaka kudondoka pale, nyinyi ni mashahidi. Wewe unafikiri kila mchungaji angekemea dhambi, unafikiri kanisa lisingepona? Kwani tuhubiri uchafu mnaotembea nao? Tuhalalishe dhambi mnazotembea nazo? Mimi ukiingia hapa, ndio maana huku mbele wachungaji hamna, kwa taarifa yako, ukiwa ukuwe kielelezo. Kama una sifa huku unashuka. Uwe mwanaume uwe mwanamke, kwenye kipindi cha zamu yangu, nasema hivi, kwenye kipindi cha zamu yangu mtatembelea matako yenu kwenye lami. Heri mjiburuze kama vilema. Hatuwezi kufanya ujinga kama huo. Najua hii haiwezi kujirudia tena katika mazingira haya. Lazima mjitunze. Lazima mjiheshimu. Saa inakuja na sasa ipo.
Yes.
Waabuduo halisi.
Amen.
Waabuduo halisi.
Yes.
Waabuduo halisi. Hey! Waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Na Baba na watafuta watu kama hao, afanye kazi pamoja nao, atumike pamoja nao, ajifunue pamoja nao.
Yes. Amen. Yes.
Maana Biblia inasema hata kanisa la kwanza walipotoka, Bwana akitenda kazi pamoja nao, akilithibitisha lile neno kwa ishara na miujiza.
Yes.
Injili kali kali ilisababisha makali ya upanga, na watu wakaumia, lakini pia watu wakaokoka, na watu wakachinjwa, lakini pia watu wakaendelea kuokoka.
Yes.
Kadiri walivyoteswa ndivyo wengi wakaongezeka kwa Bwana.
Amen.
Warokole wa saizi, yaani umeokoka hadi unatongoza na mwanaume, likichwa lako upande ni tikiti, upande ni parachichi, robo. Uokovu wa upumbavu. Yaani umeokoka alafu wanakutongoza. Ningekuwa na kanisa ningewapeleka nyie. Kange mwendelea mafundo. Sifa moja mbele ya Yesu ni mtu amwishie Yesu wa Nazareti. Mwombaji aombe sana. Omba sana, omba sana.
Yes.
Ili na ingundume kwegiuka kibiri ungagalaga. Omba ili ujikaze huku. Vichomi vya kutoka kwenye ndoa usifanye mchezo. Heri abantu wakupole milioni 500.
Sawa.
Lakini mtu asikudhulumu mume wako. Uliacha wote ukaolewa na huyo. Ni heri mtu akudhulumu matilioni lakini asitembee na mke wako. Kidonda kiliyoko kwenye ndoa wewe. Ndio maana mwenye mbingu alionya sana. Alijua anakuja na ujira, kila jicho litamuona. Waliotenda mabaya, waliotenda mema, waliotenda mabaya ni kwenye Ziwa la moto. Tembea na Yesu kwenye kipindi cha zamu yako. Wanaume, funga zipu, toka kwenye ujinga. Ndio maana hata nyewe wanawake mnavyosema yule kijana ni rafiki yangu, kichaa mkubwa we. Aliyekueleza kwamba chui na punda milia wana urafiki nani? Aliyekueleza simba na twiga wana urafiki nani? Aliyekueleza tembo na simba wana urafiki nani? Toka kwenye upumbavu.
Sawa.
Lazima ujiepushe, lazima ujitenge. Hey, kizazi cha zinaa, watoto wa shetani nyie. Wanadamu wamejaa upinzani mtupu. Wewe si unasoma Biblia yako? Haijakueleza ubatizo wa maji mengi? Unavyoenda kwenye ubatizo wa maji machache hivi, una akili vizuri wewe? Haya, nilete Biblia yako, njoo unisomee hapa. Njoo hapa na Biblia yako. Allah.
Sawa.
Kama ni kutoka, toka, toka kwenye mkutano, toka. Hauwezi ukashindwa kutii ya Yesu ukatii ya watu. Kuna ubatizo wa maji machache kwenye Biblia. Kila jicho litamuona. Subiri aje. Siku ivanyore nekigiri. Kwa neno kwa mbepo. Wao jana wachungaji wanaogopa hata kuhubiri mikutano. Wahubirie injili ya ukweli. Ondoka kwenye ubatizo wa maji machache. Ingia kwenye ubatizo wa maji mengi. Jazwa na Roho za Mungu, za Roho Mtakatifu. Uwe na uwezo, uwe na power ya kiroho. Sasa ukiwaambia ubatizo ni ubatizo. Kuna dada mmoja akasema, unajua mwinjilisti Godi wewe ndio uliyetulea. Nikasema lakini kabatizwa maji mengi. Usinieleze. Nasema usinieleze. Ubatizo ni ubatizo. Nikasema siongozani na vichaa. Toka. Kuna mama mmoja nilimpa adhabu kwa taarifa yako. Unajua wanawake saizi mmekuwa jeuri sana. Unaingia kwa mwanaume anakupa hela, unanunua uwanja, unajenga, alafu baadaye unasema nimeamua kuokoka. Ukiamua kuokoka na nyumba uiache. Kampa yule mwanamke. Huo ndio uokovu. Ukibaki kwenye hiyo nyumba hujaokoka. Kila jicho litamuona, kila ulimi utakiri. Hata kama umeingilia ndoa ya mtu, usiku wa leo hutalala. Natamani nikuamshe. Naweza nikakuondoa ukalala chooni mwangu asubuhi na kufungulia.
Sawa.
We maonyo haya yangetembea ndani ya kanisa, kanisa lingekaa flati, kanisa lingekuwa sawa. Leo makanisa yamejaza mimama iliyopora ndoa za watu. Mkiingia mbinguni na wachungaji, mkiingia. Narudia. Naona wewe hujanielewa. Narudia. Limama limepora ndoa ya mtu alafu nasema Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Wewe ndio satani ngoma. Yaani shetani ameamua weke kidaka kila sehemu cha kwamba iwe nembo. Ukienda EAGT nembo, ukienda Moravian nembo, ukienda Lutheran nembo. Yaani lazima wawepo mama wazuri, alafu na mama limoja lenye hela hela, mchungaji lile ndo anazunguka huku, mara anazunguka huku, maana anautetea mfuko. Hela ina nguvu. Hela ina nguvu. Ndio maana Yuda akasema apotee Yesu lakini hela ipone. Kwa hapa Kiwira nisingekuwa nakemea, ningesomba hela zenu. Unafahamu kusomba? Kiwira mimi napendwa, ila kwa sababu injili ni kali. Unajua mahubiri mazuri, injili kali haikusanyi hela, ila miujiza inakusanya pesa. Watu wanapenda uwapambe hata walipoharibika.
Kizazi cha umaraya. Nengalio ilaja lyo mwimba kukoma. Bakana nsile, kana rutende, kana Shetani amewapa sayansi. Munadungwa tu kijiti, basi pa kukoma itori ilaja lyako. Kukoma itori ilaja. Manumene pakuti lutikuingira hapo uwe komaga. Mutapigwa mtakapokuja Yesu. Siku parapanda itakapolia, Mwokozi atakapokuja, wateule watakapoondoka, watakatifu tutakapoondoka, Biblia inasema ndipo kutakuwa na sherehe kubwa. Hey, Biblia inasema wakati huo, hey, wakati huo ule mji uhitaji usiku, hakuna giza, hakuna jua kule, bali utukufu wa Bwana watosha kuangaza. Mbinguni ni kuzuri, natamani nikaingie kwa Baba, lolote nitakutana nalo njiani. Nasema Yesu nisaidie miongoni mwa watu watakaoondoka. Mwokozi nisaidie wakati watakatifu tunaondoka. Yesu nisaidie miongoni mwa watu watakaoondoka, na mimi niwemo. Maana baada ya maisha haya kuna kuondoka kwenye dunia hii, kuna kuondoka kwenye ulimwengu huu. Yesu nisaidie wakati watakatifu wanaingia, na mimi nishike mkono, nikumbuke Masia, nikumbuke Mwokozi. Mbinguni ni kuzuri, mbinguni ni kuzuri we. Ndio maana hakusemwi sana habari za mbinguni. Watu wanahubiri habari za pesa, wanahubiri habari za mafanikio, wanahubiri habari za majumba. Tutaenda nayo wapi? Hatutaenda na majumba pale, tutabadilishwa. Miili itabaki hapa, alafu nafsi itavishwa mwili mpya. Baada ya maisha haya kuna maisha mengine, si wa kike si wa kiume. Ndio maana Yesu akasema, heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao, asema Roho, asema Mwokozi, asema Simba wa Yuda, asema Yesu wa Nazareti. Heri wafu, heri wafu, heri wafu, heri, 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 heri watakaofaulu kufa katika Bwana, heri watakaofaulu kushinda katika Bwana. Heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao. Simama hapo ulipo, sogea mbele na haya maombi tutaomba kwa pamoja, na kila mmoja ujiombee nafsi yako kwamba Yesu, nimesikia, nimefanya uzembe vyatosha. Useme tu Yesu, kuhubiri sijui. Unayetaka kuokoka njoo. Unayetaka kumpokea Yesu njoo. Wakati ni sasa. Wakati ni sasa. Nitaombea nyie na watoto wenu. Nitaombea nyie ili Yesu awasaidie. Mahubiri haya watu wa Mungu, sihubiri kwa kujinufaisha. Nahubiri ili watu waamke. Ni wakati wa uamsho. Ni siku za mwisho, ni nyakati za mwisho. Asomaye na afahamu. Anayetaka kumpokea Yesu, kama kuna mmoja anataka kuokoka katikati yetu, unaweza ukapita mbele. Nitaomba utasimama tu. Unayetaka kuokoka utapita mbele. Mwambie na huyo asimame. Unayetaka kuokoka, narudia tena, binti yangu, kijana, unayehitaji kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaweza ukapita mbele. Kuokoka ni hiari. Narudia tena, hii ndio nafasi pekee na ndio siku ya mwisho kabisa hii kwa wiki hii. Unahitaji Maisha yako. Mahubiri umeyasikia, injili umeisikia, maamuzi ya kuokoka ni ya kwako. Yoyote anahitaji kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kata rufaa leo, kubali leo, Yesu atawale maisha yako.
Bwana Yesu
Kuokoka sio kupotea njia. Kuokoka ni kusalimisha maisha yako, kuondoka mikononi mwa shetani na kuingia mikononi mwa Yesu wa Nazareti.
nipendaye
Kama kuna mtu unahitaji kumpokea Yesu, unaweza ukapita mbele.
ni wewe utoshaye Bwana
Kwa mara ya kwanza na mara ya mwisho.
Yesu nipendaye
Kama kuna mtu hujajua kwamba usiku wa leo unaweza ukaondoka, hujajua wala huna taarifa.
hakuna kingine. Bwana ni wewe utoshaye
Laiti ungelijua yale yanayotaka kufanyika usiku wa leo. Tuko wengi hapa, tuko wengi hapa. Usiku wa leo unaweza ukakuta roho yako inatakiwa kuondoka.
Yesu
Hakuna kusema ningejua, hakuna kusema ningejua.
nipendaye kwako
Unayetaka kuokoka na kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
ni wewe
Narudia tena kusema, mtu yeyote unayehitaji kumpokea Yesu, njoni hapa mbele wote.
utoshaye
Mnaohitaji kuokoka njoo hapa juu.
yafiche yafiche ubavuni Bwana
Wote pandeni hapa juu. Njoo.
utokini yafiche
Inua.
ubavuni
Baba, katika jina la Yesu,
mwako maisha yangu.
fuata maneno haya. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo nimekubali kukupokea ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Power! Power! Mapepo! Toka! Moja. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa. Roho za mapepo, mashetani, kila ufalme wa shetani uliokukamata kwenye maroho ya kila namna, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Pokea. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo nimekubali
Bwana Yesu,
Haitumiki.
kukupokea ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
kukupokea ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
kwenye kitabu cha
Baba, katika jina la Yesu, naachilia nguvu, naachilia nguvu.
Hebu kuwa nyuma ya kwa mtende kwa nyuma ya watu,
1, 2, 3. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
nyuma ya hawa watu anaowaombea
Usinitupe Bwana,
Natangaza katika jina la Yesu, naachilia neema juu yako.
nipe
Toka kwa jina la Yesu. 1, toka kwa jina la Yesu. 2, kwa jina la Yesu achilia.
mengine sina.
Sema Bwana Yesu.
today.
Sasa zungumzeni yote kwa pamoja. Sema Bwana Yesu, siku ya leo nimekubali kukupokea ili uwe Bwana na Mwokozi.
kukupokea ili uwe na Mwokozi
Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
kwenye kitabu.
Baba, katika jina la Yesu naachilia neema yako. Asante mwamba wa uzima. Baba, katika jina la Yesu naachilia nguvu ya msalaba, na mpinga shetani, na mpinga shetani na ila zake zote. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu wa Nazareti. 1, 2, 3.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi. Jamani, kuna wagonjwa, sogeni kidogo nyuma. Nitakapoendelea kuomba, utaendelea kujiombea hapo hapo. Maombi ambayo nitakuwa naomba huku yatakuwa yakikuhudumia huko. Amen. Kiwila lazima ibadilike. Mungu ametupa neema kwenye mji huu. Wokovu umetokea zaidi sana huku ndo kwenye uamsho. Amen. Na Mungu atawapa neema zaidi. Magonjwa hayataonekana tena na muamini ninayemwabudu.
Yes.
Amen.
Amen.
Na nikikubandikia tu mkono, usisubiri niombe mara nyingi. Nikibandika mkono kwenye mkono huu kuna nguvu za ajabu. Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Afya.
Uliyesumbuliwa kwa muda mrefu ni mara, yani ni mara ya mwisho leo.
Yes.
Amen.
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 Yaani hata kama umeteseka na mateso ya aina yoyote, njia yoyote, nasema nikibandika mkono, Yesu wa Nazareti atakuponya.
Yes. Amen. Yes.
Yesu wa Nazareti atakufungua.
Yes.
Yesu wa Nazareti ataondoa mateso kwenye mwili wako. Hakutakuwa na pepo wala na mashetani.
Amen.
Naachilia uzima, naachilia uzima, ikawa toka in Jesus mighty name. Naachilia uzima na nguvu ya msalaba. 1 2 3, ikawa toka joka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu ya msalaba, naachilia mamlaka ya aliye juu. 1 2 3, toka moja, toka mbili. Kaza macho yangu kwako. Narudia kusema, kila magonjwa, kila mateso na kuamrisha kwenye mwili huu yasitokee tena, yasirudie tena, yasitokee tena. 1 2 3, kwa jina la Yesu pokea kufunguliwa. Nguvu inakushukia sasa. Power in Jesus mighty name. Glory to God. Na achilia neema ya msalaba. Yesu wa Nazareti, hey, 1 2 3, come on. Toka kwa jina la Yesu. Moja. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto. Naachilia nguvu juu ya mama. Tazama. Kuna nguvu inakushukia. Kuna nguvu inakushukia. Roho Mtakatifu na kuinua Yesu wa Nazareti. Haya, unafunguliwa sasa. Haya, unahudumiwa sasa. Haya, unahudumiwa sasa. Haya, unahudumiwa sasa. Unafunguliwa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hey, come on. Hey, come on. Hey, come on. Hey, come on. Toka kwa jina la Yesu. 1 2 3, pokea. Pokea kufunguliwa. Pokea kufunguliwa. Toka power in Jesus mighty name. Toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mwachie, mwachie. Nitazame usoni. Mwachie tu. Hata dondoka, mwachie. Unataka Yesu afanye nini juu ya maisha yako? Unataka Yesu afanye nini juu ya maisha yako?
Na wazazi wangu mama, pamoja na ndugu zangu.
Unataka Yesu akufanyie nini? Unataka Yesu akutendee nini?
Anikumbuke, nitumikie.
Ndio.
Unisaidie.
1 2 3, hey, come Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea neema hiyo. Moja, mbili, tatu, fire in Jesus mighty name. Baba asante, Baba asante. Natangaza uweza wako, Simba wa kabila la Yuda. Moja, mbili, tatu, pokea. Toeka, funguka, toeka, funguliwa kwa jina la Yesu.
Mamlaka Yesu, ninakuamini na kukutumaini wewe Bwana uliyejaa mamlaka na nguvu katika jina
Baba asante, Baba asante, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Kristo Nazareti. Zidi nuru yako na katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Yesu Kristo Nazareti kwa mamlaka ya jina la
katika jina la Yesu. Pokea neema ya uzima mtoto, katika jina la Yesu. Pokea neema ya uzima mtoto, katika jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Power, power. Nyanyue, nyanyue. Baba, katika jina la Yesu, naachilia moto na nguvu ya msalaba. Toeka moja, toeka mbili, toeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, in Jesus mighty name.
Kristo Nazareti
Pokea neema hii ya kufunguliwa, pokea neema ya kufunguliwa.
la Yesu Kristo.
Toka moja, pepo, toka mbili, pepo, chomoka kwa jina la Yesu. Tembeni naye taratibu. Weka mkono wako kwenye kifua, hautaona mateso tena. Natangaza kwa jina la Yesu, pepo chafu toeka kwa jina la Yesu.
Katika
Roho ya kifua toeka kwa jina la Yesu. Roho ya mateso, mama, nakutangazia uzima, unafunguliwa. Umeteseka vya tosha, umeteseka vya tosha, umekutana na uweza wa aliye juu, Yesu wa Nazareti.
jina la Yesu nguvu majira katika jina la Yesu Kristo Nazareti
Funguliwa kabisa, funguliwa kabisa. Moja, mbili, tatu, weka, toeka, uwe mzima.
mateso zipigwe na ziachie katika jina la
Pokea uzima,
katika Kristo Nazareti.
pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima.
Ninashinda na nguvu zako na uweza wako Yesu Kristo Nazareti uliye hai. Bwana Yesu uliyejaa mamlaka na nguvu nyingi na uweza mwingi, natamka uzima na Yesu ukapate kutembea na kusimama.
Power moja, power mbili, power kwa jina la Yesu, toeka in Jesus mighty name.
Yesu kuandika katika
Kwa jina la Yesu natangaza kufunguliwa kwako.
jina
Mateso achia, mateso achia kwa jina la Yesu,
Yesu kuandika Mwokozi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kuandika kutembea na katika jina
katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi, Simba wa Yuda, fungua maisha ya binti huyu. Moja, mbili, tatu, come on, toka moja,
la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, jina la
toka mbili, fire in Jesus mighty name.
jina la
Chomoka, toka moja, toka mbili, chomoka kwa jina la Yesu.
power, come on, katika jina la Yesu,
Na achilia nguvu ya msalaba.
Yesu
Moja, mbili, tatu, weka, toka kwa jina la Yesu. Moja,
katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatembeza moto wa kiungu majira haya upate kutembea na kuonekana, Simba wa kabila Yuda, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
toka kwa jina la Yesu.
Nguvu za kimbingu na anga la kimbingu lipate tu kutembea majira haya na kuonekana katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Nyosha mikono yako. Moja, mbili, tatu, kwa jina la Yesu.
Natamka uweza wako Bwana na nguvu zako Yesu upate tu kutembea na kuonekana kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea, pokea kwa jina la Yesu, in Jesus mighty name.
Na si nguvu za kimbingu majira haya kwa mamlaka Kristo Nazareti Bwana, ninasi mkono wako na nguvu zako
Katika jina la Yesu naachilia nguvu yako Kristo Yesu. Uwe mzima mama, uwe mzima, uwe mzima.
kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, na si mkono wako Bwana, nguvu zako Simba
Magonjwa toka. Haya, saizi nitagusa mkono tu na Mungu atawasaidia.
katika jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti, na si mkono wako na nguvu zako katika jina la Yesu,
Amen. Asante Yesu. Moja. Nyosha mikono yako. Una mateso unatembea nayo kwa muda mrefu. Haya. Funika macho yako. Fumbua macho yako.
jina la Yesu Kristo Nazareti, Tu mkono wako na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo Nazareti uliye hai, Simba wa kabila la Yuda, Bwana Yesu uliyejaa nguvu na mamlaka, natamka neema yako na nguvu zako zipate tu kutembea na kuonekana.
Niangalie usoni. Uwe mzima,
Ninaalika nguvu za msalaba majira haya kuinuliwa na kuponywa katika jina la Yesu.
uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu.
Yesu upate kutembea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai.
Na wewe nataka ufunguliwe kabisa, mateso magonjwa
Bwana Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, katika jina la Yesu Kristo ninasihi mkono wa Bwana na nguvu za kimbingu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, ninasihi mkono wa kimbingu
naachilia nguvu kwako. Power, God, power, God. Kamate,
Nilimkataza huku. Ananitania huyu mwanamke.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo,
Kataza kuzurura.
mnyanyue, mnyanyue haraka, mnyanyue haraka.
Nilimkataza.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasihi mkono
Moja, mbili, tatu. Yesu, asante, asante Mwokozi.
wa jina la Yesu.
Toka moja, toka mbili, toka tatu, toka kwa jina lenye moto, kwa jina la Yesu.
Power, come on. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Teketeza mapepo na mashetani.
Fire! Hey! Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Go back to go back kwa jina la Yesu.
Ramakorianda raposhaka riboshaka taramakoria, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Mkamate hivi katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Nenda kapone
Ninatembeza moto katika viwanja hivi, ninatembeza moto, ninatembeza moto, ninatembeza moto katika ulimwengu wa roho, ninatembeza moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natangaza uzima juu yako. Mateso na magonjwa yakuachie kwa jina la Yesu.
Ninatembeza moto, ninatembeza moto kwenye viwanja hivi vya mji wa Kiwira, ninatembeza moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Pepo la presha, natangaza uzima kwako mama, kwa jina la Yesu.
Moto wa kiungu majira haya ninauamuru katembee katika jina la Yesu.
Hiyo nguvu ishuke, iachilie uponyaji kwako katika jina la Yesu.
Hey, Yesu uliyejaa nguvu na mamlaka, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninatamka nguvu zako na neema yako katika viwanja hivi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Wapi unaposumbuliwa wewe, mshike mkono
Ninaamuru kuponywa na kufunguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatangaza uzima na kuponywa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Joka aliyekamata maisha yako, shetani aliyekamata maisha yako.
Ninaapisha majira haya, ninaamuru majira haya.